Hujambo na nikukaribishe kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Jina langu ni Adamu Hussein. Leo tunatazama silaha ambazo zimekuwa zikitumiwa na makundi ya wapiganaji zinazodaiwa kwamba zimetengenezwa na wapiganaji hao katika ardhi zao bila kuomba kutoka mataifa mengine, lakini pia silaha ambazo kwa namna moja ama nyingine zimeitesa Israel na bado zinaendelea kuwa tishio kwa Waisrael. Katika mzozo wa Oktoba mwaka 2023 kati ya Hamas na Israel umekuwa na sura mbaya zaidi katika historia ya mzozo wa Palestina na Israel na mzozo mkubwa zaidi wa usalama katika Mashariki ya Kati tangu vita vya Waarabu na Israel vya mwaka 1973. Katika mzozo huu silaha mbalimbali zimetumiwa, lakini kuna silaha nne ambazo zimetumiwa na makundi ya wapiganaji ya Hamas, Houthi kutoka Yemen, lakini pia na kundi la Hezbollah ambalo ni la Lebanon. Na silaha hizi zinadaiwa kwamba kwa namna moja ama nyingine zimeleta madhara makubwa katika nchi ya Israel. Miongoni mwa silaha ambazo zimetumika katika uwanja wa vita katika Mashariki ya Kati ni kombora la Yasin RPG. Uvamizi wa ardhini wa IDF dhidi ya Gaza ambao ulianza wiki kadhaa katika mzozo wa Hamas mnamo Oktoba mwaka 2023 ulikumbana na matatizo makubwa yaliyotokana na wanamgambo hao kutumia njia za chini chini kuwarubuni wanajeshi wa Israel katika maeneo yaliyojengwa na kuanza vita vya gharama kubwa vya msituni dhidi yao. Mchanganyiko wa silaha ndogo ndogo na roketi zinazobebwa na mtu mmoja mmoja mwishowe ni pamoja na Yasin, roketi ya Kisovieti ya RPG 2-RPG-7 iliyotokana na roketi ya kukinga vifaru RPG iliyotengenezwa ndani ya taifa hilo na ilianza kutumika kwa ajili ya brigedi za Al-Qassam. Silaha hii ilitumika kwa safu hadi mita 300 na silaha hizi ni hatari, zimethibitisha tishio kubwa kwa kila kitu kutoka kwa wanajeshi wa ardhini hadi silaha zenye unene wa hadi sentimita 21 kwa safu za karibu kilomita 150 au chini ya hapo, pamoja na mizinga ya Merkava. Lakini kombora hili iliweza kuleta tishio kwa wanajeshi wa IDF wa Israel. Silaha nyingine ambayo imekuwa ni hatari zaidi ni kombora la Palestine 2. Kombora hili limetumiwa na Wahouthi. Bila shaka ni silaha muhimu zaidi katika safu ya ushambuliaji ya Wahouthi kwa mashambulizi dhidi ya Israel. Ni kombora hili la Palestine 2 ambalo limerushwa mara kadhaa huko Israel katika maeneo ya Tel Aviv, katika maeneo mengine ya taifa hilo na kusababisha madhara makubwa. Kombora la hatua mbili la mafuta lenye umbali wa kilomita 2150 na vichwa vya vita kilo 500, kasi ya juu hadi Machi 16, na inaripotiwa kuwa na uwezo wa kukimbia kwa hali ya juu. Uzinduzi wa Palestine 2 umethibitisha uwezo wa Wahouthi kupenya mtandao wa ulinzi wa anga wa Israel unaojulikana wa tabaka nyingi wa mabilioni ya dola. Ufanisi wa mashambulizi ya Palestine 2 katikati ya mwezi Desemba pia unaweza kusaidia kueleza kuongezeka kwa kasi ya mashambulizi ya kulipiza kisasi ya Israel na Marekani pamoja na Uingereza ndani ya Yemen katika wiki za hivi karibuni. Ni kombora ambalo kimsingi Wahouthi wanalitegemea katika mapambano na ni kombora ambalo wanalitegemea katika kila hali. Lakini kuna kombora lingine linafahamika kama Khaybar Shekan. Mwaka 2024 ilishuhudiwa makabiliano ya kwanza kabisa ya moja kwa moja na makubwa kati ya Iran na Israel, huku Jamhuri ya Kiislamu ikizindua mawimbi mawili ya mashambulizi ya makombora dhidi ya Tel Aviv mwezi Aprili na Oktoba, na makumi ya makombora yakitua kwenye kambi za kijeshi na kijasusi bila kuingiliwa. Miongoni mwa makombora hayo ni Khaybar Shekan ama Fortress Buster ambalo lina tani 4.5, kombora la ballistic lenye urefu wa mita 10.5 na masafa ya kilomita 1450 na kichwa cha kilo 500. Kando na Israel, Iran hivi karibuni imetumia silaha hizi kwa mashambulizi dhidi ya magaidi nchini Pakistan pamoja na Syria. Lakini kuna ndege za kivita zinazofahamika kama Hope. Hizi ni ndege za kivita, na katika mwaka 2024 Hezbollah ilitumia ndege zake za upelelezi zinazofahamika kama Hope ama Hudhud kwa jina la Kiarabu, kama ilivyo kwa ndege za fujo juu ya eneo la kaskazini mwa Israel.
Hata hivyo, imetoa picha za hali ya juu za vituo vya siri vya juu vya Israel na maelezo ya mtandaoni kuhusu sifa za ndege isiyokuwa na rubani wenye mtindo wa aina yake katika ufuatiliaji na katika ushambuliaji. Kinachojulikana kwa hakika ni kwamba Hopi imedhihirisha udhaifu wa ulinzi wa anga wa Israel hasa katika maeneo ya kusini, na ni kwamba ndege hizi zimetumika kwa mafanikio makubwa, na kwa mujibu wa wataalamu ni kwamba ndege hizi zina uwezo wa kuruka kwa umbali mrefu sana na kuweza kuchunguza hali katika eneo na mwisho kufanya shambulizi zito. Na hizi zimetumiwa sana na zimekuwa zikibeba makombora ambayo yalikuwa yakitumiwa na kundi hili la wapiganaji wa Hizbullah. Basi mtazamaji, hizo ni silaha nne ambazo zimeishambulia Israel na ambazo zimetengenezwa na wahusika waliofanya mashambulizi hayo katika ardhi ya Israel, na kwa kiasi kikubwa silaha hizo zote zimekuwa na mafanikio makubwa. Mtazamaji wa The World News, endelea kutufuatilia kupitia hapa hapa The World News, tutakujuza mambo mengi ambayo yanajiri katika ulimwengu. Jina langu ni Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.